Ethiopia mpaka sasa hivi wako kwenye nafasi ngumu sana.
Wana alama moja I think.
Inawezekana kwenye zile timu zote wao ndio wenye wakati mgumu zaidi kufuzu kwenda kwenye michuano
So na alama moja alipata dhidi yetu.
Dhidi yetu.
Ya AFCON, lakini hakuna mtu ambaye anapenda kufa kinyonge. Yaani hakuna timu ambayo inapenda kupoteza mechi kinyonge. Wanaweza kashangaa wametung'ang'ania hapo, sare nyingine imetokea au wamepata bao au wametufunga, ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu miongoni mwa mechi ambayo tulipaswa kushinda ilikuwa ni mechi ya kwanza ambayo ilichezwa hapa nyumbani. Kama tungeshinda ile mechi, maana yake tungekuwa tumeua matumaini ya Ethiopia kwenda popote mpaka sasa hivi. Lakini kwa sababu hatukufanikiwa kushinda ile mechi, maana yake hii mechi ya pili ni mechi ambayo nao pia wanaamini kwamba wana uwezo wa kupata matokeo chanya dhidi yetu, ingawa ila wanaamini kwamba inawezekana.
Hata kama hakuna sehemu wanaenda.
Ingawa kuna mabadiliko ya wachezaji tofauti na kipindi kile ambacho tumecheza dhidi yao na sasa hivi. Kwenye call up sasa hivi ameongezeka Shomari Kapombe ambaye hakuwepo kwenye mechi ile iliyopita. Ameongezeka Simon Msuva, hakuwepo kwenye mechi iliyopita kama sikosei. Bwana Samatta kaongezeka kwenye kikosi pia vile vile.
Na Aishi.
Aishi Manula amerejea kwenye kikosi pia.
Metacha.
Metacha amerejea kwenye kikosi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye mchezo uliopita hawakuwepo, lakini sasa hivi wamerejea kwenye timu. Manake tayari tuna timu ambayo imekamilika kwenye maeneo mengi, ina wachezaji wengi ni bora na wenye experience kubwa. Kwa hiyo inaweza kwenda kutupa advantage ya kwenda kupata matokeo dhidi ya Ethiopia. Lakini hata kama tutamfunga Ethiopia tutakuwa na alama 7. Manake mechi ambayo tutacheza mechi ya mwisho dhidi ya Guinea ni lazima tujipange vizuri sana. Mechi ya kwanza tulipata matokeo ya 2-1. Lakini pia ujue Guinea walikosa wachezaji wao muhimu akiwemo Serhou Guirassy ambaye hakuwepo kwenye ule mchezo. Na alivyorejea tu amefunga magoli 5 kwenye michezo miwili. Yaani alama 6 ambazo amezipata dhidi ya Ethiopia, yeye mwenyewe Guirassy kafunga magoli 5 kwenye michezo miwili.
Na ndo anaongoza kwenye wafungaji.
Ndo anaongoza kwenye wafungaji. Na weekend hizi zote tangu wamefunga magoli 5, weekend tatu mfululizo akiwa na Dortmund anafunga tu, anafunga tu. Yaani mtu ambaye kwenye swala la kufunga anafunga magoli mengi sana.